The world continues to grapple with violence against children. And in countries like Kenya, there are child protection units set up to allow for safety, especially for victims who've undergone some form of trauma, many a time because of abuse. They're there for a few days as evidence is gathered in their case, and organizations are then able to reach out to networks that can house them into safety before integrating them back into society. I'm Janet Mbugua. You're watching ReWriteHerStory right here on Citizen TV with Plan International and Inua Dada Foundation. We visited the Child Protection Unit Center in Kilifi.
Child Protection Unit ilikuwa built na Plan International, ikiwa supported na mashirika wengine, and then handed over to police department. Cases ambayo zinafanyika hapa hivi ni za watoto. Pia sometimes kama kuna cases za defilement, child neglect, kama kuna hizo za violence za wamama, pia watu washughulikia. Tuwezi kuwa wakati wameripoti hizo cases tuwarudishe kwa jamii ambaye kuna ule perpetrator. Mpaka huyo mtoto tumrescue mwanzo ndio wasitempe na hiyo evidence either na mama ama na jamii. Ndio hao watoto tunawarescue, tunawaleta kwa CPU, ndio koti iamue ni wapi ndio wataweza saidika.
Previously, before the CPU was established, girls and children that are in need of protection, they were staying at home where the perpetrators would go to the families and threatened the survivors and agree for a settlement, a local settlement at home, where perpetrators will pay some money and convince that family to give up the case. So working with the Department of Children's Services, we decided to support the government to have the Child Protection Units in Kwale.
Kwa jumla, kwanza hapa vile tumeanzia, this is a counseling room, and then tuko na ofisi, tunaandikia statement hapa hivi in private because it's a safe place for them to be. So at the desk we have the files that yenye iko kotini na nago kotini. So hizi yenye nimeziweka hapa hivi ni yenye zinaenda kesho, kesho kutwa. Hizi ni zenye zimekuwa through, ambaye some of the kids wengine wamekuwa joined na family, wengine wako rescue centers. Okay, this is the dining room. Waki have the lunch or supper, watu wanatake hapa wakiangalia TV. This is the store. Kuna blankets, kuna towels na beseni. Kuna washirika pia wanatuletea sanitary pads, diapers. Kama tunapata hawa watoto wenye wamekuwa abandoned. Tuko pia na toys na tunawakeep naye busy tukifanya labda hiyo maneno ya proceedings za cases zao. And then we have the boys dorm number 1 and number 2. And the other side is girls dormitory, and their washrooms pia they are so separate. Alafu tuko na caretaker room. Hii ilikuwa inatakana kuwekwe grills to separate the girls and the boys. The building is so nice for the rescue of the children. Maybe sometimes wakikuja hapa hivi we put them here for 2-3 days ndio wakitafutia rescue center. Umeongea na salama?
The Child Protection Units have a kind of a network. They identify different rescue centers where the girls can be sheltered and protected.
Hapa ni rescue center ambapo tuna rescue wasichana wenye wako under age, ambapo 17 kurudi chini, ambapo saa hii tuko na msichana mdogo sana ni wa 13 years na mkubwa kesho anaingia 18 years. Hapa kwa saa hii tuko na wasichana 17.
Na wenye wa ujauzito wako wanne, alafu wengine wako na watoto. Hasa mtoto mdogo sana saa hii ako na 1 month na mkubwa ako na 1 year 8 months. Sasa hapa kitambo wafike hapa, huwa sisi tunatoka hapa tunaenda field work, tunashirikiana na Children's Department ama polisi pia wanawaleta hapa ndani. Wakikuja hapa for the first 3 months tunawafanyia orientation na counseling.
Nilikuwa naishi na baba yangu na mama yangu, lakini huyo baba yangu na mama yangu walikuwa hawapatani, walikuwa wanapigana tu kila siku. Ndio ikabidi nitoroke niende kwa nyanya yangu, na huko kwa nyanya yangu naye ni mzee sana, hawezi jitafutia. Sasa nikawa ile sina ile kitu yenye naweza saidia, na mimi bado ni mtoto mdogo, bado hata nilikuwa sijielewi. Ndio mimi nikawa natoka nje natafuta kuni, natoka nikienda barabarani nikiuza. Sasa ndio nikapatana naye kijana, nilipopatana naye kaniambia mimi nitakusaidia, nikakubali. Mimi nilikuwa na miaka 15, yeye akawa na miaka 25. Sasa ile the way naishi na yeye, kumbe huku natafutwa huku na wazazi wangu. Sasa nikaishi naye kama mwezi mmoja hivi, haya akaniacha hapo kwenye nyumba yenye nilikuwa naishi naye, akanikimbia, akaniambia nitarudi, hakuwahi rudi. Ndio ikabidi mimi niende nyumbani, nafika nyumbani nikapata tayari hao wazazi wangu wameshtaki kwa chifu, mpaka maneno yashafika polisi, nikachukuliwa nikapelekwa polisi. Ndio wakabidi wanipeleke watafutie shirika penye naweza kaa, kwa sababu ni vita, hawezi niweka pale. Nikienda huko babangu atanipiga, nikija huko nyanyangu siwezi kaa. Ikabidi nitafutiwe shirika ndo nikaletwa hapa. Nilikaa hapa Diani Police, nikalala hapo, alafu kesho yake ndo nikaletwa hapa. Ndio hao maanti wakanikaribisha hapa, wakaniambia hapa ni pazuri na tunaweza kusaidia sisi. Ndio nikakaa hapa, Aunty Mary akanifanyia counseling mpaka nikafikisha miezi 10 ndo nikaenda kujifungua. Na hakuna kitu cha alikuwa ananyima, kila kitu nitakacho alikuwa ananipatia. Nilipozaa ndo akaanza kunifundisha venye unaweza take care, unaweza mtengeneza mtoto wangu mpaka akuwe msafi, asikuwe mgonjwa.
Alikataa kabisa ati hana mimba juu alikuja hapa kama kuna 2 weeks after that incident. Alikuja hapa 2 weeks. Sasa alikataa kabisa, alikuwa anakunywa mwarobaini atoe mimba, lakini being that as a counselor nilikuwa namuongelesha every now and then, every now and then. But nashukuru alijifungua, amependa mtoto wake na sasa hata anafanya saluni, amejikimu. December anafanya mtihani. Ni furaha yangu sana ikiwa naona kama wana grow up na hawana shida.
Niko na furaha kwa sababu ingekuwa niko kule nje nisingejua kusonga, nisingejua kupika mikate wala nisingejua kutandika kitanda mimi. Sasa hivi venye nimeingia hapa ndani najua kupika mkate, najua kusonga. Hata sasa hivi nikitoka hapa naweza omba kazi pahali hata kama ni ya salon na nikafundisha mwanangu. Ndoto yangu nikitoka hapa nikuwe naanza biashara ya kusonga watu, nikuwe yani salon, nikuwe na saluni yangu. Maisha yangu ningependa yawe maisha mazuri, nije nifundishe mwanangu asipitie yenye nimepitia mimi.
Sasa umuhimu wa hii center niseme kama wameletwa hapa, wajua kuna wengine hawajielewi ama hawawezi simama hata mbele ya watu ama kule hawakuwa wanaweza hata kufanya kazi fulani. Sasa kuletwa hapa tuna build their self esteem, alafu tunawapatia skills pia like saluni, tailoring, housekeeping and also baking.
Saa zingine maybe yenye inachangia kwa hii area hizo cases labda kukua mingi, inaweza kuwa kuna negligence kwa wazazi, kwa sababu kuna watoto wengine, most of them kama wasichana, hizo sanitary pads kuliko kuprovidiwa na wazazi. Saa zingine wazazi wanawaambia labda waende kwa hao mabarobaro wao wawaprovidie, na saa zingine wazazi, mtoto labda amelala nje na hutaki kujua ameenda wapi. After 2-3 days they report the case ambayo itakuwa ni late. Culture pia inachangia kwa sababu most of them hawajajua maneno ya sheria, wanafuata bado hiyo nini ya kitambo, kama msichana amebale anataka na kuolewa, so hawajui kama kuna sheria. And then wengine kama hizi early marriages wanaosa tu watoto hivyo bila kujua miaka ambayo inastahili au watoto waozwe, lakini hao wanaoza mpaka wale under 18. Na pia maneno ya tourist saizi kama hapa Diani huwa yachangia. Hao wasichana wanaenda kama wengine wanatoka from poor background, wanaenda kutafuta maybe hiyo pesa waende na watalii ndio wapate hiyo pesa waende walishe familia.
Plan works with partners in protecting children.
The main partner is the Department of Children's Services, the probation, CBOs, and other non-governmental organizations. We have a network where we are working together to protect the children in the communities. Because Plan, we cannot arrest. We also work with the police, the police department, who have the authority to arrest the perpetrators of this violence.